Mwamba Umalila. Bwana kwema.
Niko vizuri.
Ulipata bahati leo ya kuwa mshereheshaji mechi ya mwisho ya Young Africans ambao wamekabidhiwa ubingwa. Nataka uniambie kwanza maandalizi yako yalikuwa vipi kuelekea katika mechi hii?
Maandalizi yalikuwa superb. Unajua Kenny, mechi kama hizi zinahitaji kitu kimoja kikubwa. Sio kuandaa takwimu nyingi, kabrasha kubwa, ujaze mafaili na mafaili kwa ajili ya kwenda kutangaza. Hakuna huo muda wa kuweka hivyo vitu. Hakuna muda wa kusimulia historia, sijui alitoka wapi, alizaliwa wapi, kaburi lake la babu yake lilikuwa wapi. Huo muda haupo. Hii ni mechi ambayo ilikuwa inaamua ubingwa. So kitu cha kwanza unatakiwa ku maintain flow of the game kwa dakika zote 90. Mtu akisikiliza matangazo ahamasike kutamani baada ya dakika 2-3 zijazo nini kitatokea. Unatengeneza mazingira ya tukio kuwa kubwa, unalisherehesha katika mazingira ambayo mtu akisikiliza anahisi kutetemeka, haelewi nini kitatokea. Ni mechi ambazo zinahitaji energy, kwa maana ya nguvu, nishati ya kutosha kutangaza, sauti yako iwe na mamlaka, punch from dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu hakuna mechi nyingine zaidi ya hii msimu huu wa ligi kuu ya NBC. So lazima uandae sauti, uandae akili kwamba nakwenda kutangaza mpira ambao utaflow kwa malengo tofauti uwanjani. JKT wanajaribu kuizuia Yanga isishinde ubingwa, Yanga wana push washinde ubingwa mara 5 mfululizo mbele ya wapinzani wao wa karibu ambao ni Simba Sports Club. So mechi itakuwa na intensity kubwa. Mechi kuwa na intensity kubwa, it means unahitaji energy as commentator. So lazima ujipange kwa sababu ni mechi ambayo ina matukio mengi, mvutano mwingi. So mimi nilijiandaa kutoa burudani na waliosikiliza hopefully wameiona hiyo nguvu na nimeendelea kuonesha kwamba bado na nguvu za kufanya kazi namna hii.
Kazi ilikuwa nzuri sana. Nikupongeze.
Basi jambo jema.
Bwana, kulikuwa kuna moment nyingi. Moja ya moment iliyokuwepo hapa ni helicopter. Ilikuwa inaenda KMC inarudi Mbweni. Kuna moment nyingine ambayo watu walikuwa wanasubiri pengine labda JKT watafanya namna wao mabingwa. Kwako ni moment ipi ambayo leo ilikuwa inakuvutia ama imekuvutia sana?
Kuna matukio mengi yamenivutia, mojawapo ni hilo la helicopter kupita viwanja viwili. Haitokei mara nyingi timu mbili kubwa za soka la Tanzania zikakaribiana kwenye mbio za ubingwa mpaka dakika za mwisho. So ni jambo jema kuona Simba na Yanga wanakimbizana kwenye mbio za ubingwa. Linaleta msisimko wa aina yake. Lakini NBC ambao ni wadhamini wa ligi kubuni wazo la kubeba kombe kwenye helicopter maalum kupita KMC Complex na Meja Jenerali Isamuhyo kulinogesha, especially wakati tunaenda kuanza second half ilipita. Wakati napita kila kitu kilibadilika, watu walishangilia sana, watu wakawa wanachukua kumbukumbu ya hili tukio. Ikanikumbusha wakati tunamleta mgeni wa Azam TV kombe la dunia, ilipita hapa hapa na ni uwanja ule ule ambao imepita helicopter na maeneo mengi ya Dar es Salaam ikiwepo KMC ambako leo pia kulikuwa na mechi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio zuri la kuvutia, hata mimi nimefurahia kuliona. Na wakati baada ya mechi linatua chini, helicopter inakaribia kutua chini, inakaribia kutouch ardhi ya Meja Jenerali Isamuhyo, kwangu mimi ilikuwa ni great moment of the day. Ni tukio ambalo siwezi kulisahau, limekuwa ni zuri mno, zuri sana. Lakini kuna matukio mengine, nafikiri magoli yote yamekuwa na maana kubwa. Goli la kwanza linafungwa na Prince Dube, aibu utaona wewe.
Hebu utaona wewe.
Yeye kazi yake ni kuua na ameua huku akitabasamu. Yeye kazi yake ni kufunga. Kama wewe unaona aibu, yeye utaona wewe. Yeye kazi yake ni kufunga. So ilikuwa ni phrase nzuri kwenye goli la Dube na of course lilifungwa vizuri sana na yeye alikuwa na utulivu mkubwa sana kufunga lile goli. Bao la Max Nzengeli, fantastic goal. Nikawa nasema Max anasema Mungu mbona umenibariki sana, wabariki na wengine Baba. Umenibariki sana, umetubariki sana Yanga, tumescore magoli mengi. Wamefunga magoli 71 this season.
Kwa hiyo Mungu amewabariki sana, wabariki na wengine. Sasa wengine wako wengi, ukijishtukia si ni wewe.
Ni wewe, aibu utaona wewe.
Sasa ukishtuka, kwa sababu ligi na watu wengi, ligi ina timu 15 zaidi ukitoa Yanga iliyokuwa inacheza. So ukidhani ni wewe, I don't care. Mimi naangalia watu wanafurahi, it's like that. So Nzengeli alifurahi, ni mtu mwadilifu, mtu mwenye utu, mtu mcha Mungu, pasta yule.
Na nilimuuliza leo bingwa anaenda kusherekeaje, akasema anaenda kufungulia mziki mkubwa.
Na alicheza sana mziki na akamwaga mayenu ya Kikongo pale, na nikasema yeye anacheza, anafurahi, anakata kiuno, kama mtaona mwewe ushauri yako na aibu utaiona wewe.
Utaiona.
Yeye anafanya kazi yake. Of course ilikuwa ni goli zuri, goli la Dep, fantastic goal. Mimi kwenye goli la Dep nilipenda alivovua jezi akaianika. Mwanzoni nilikuwa nahisi alivyoitupa jezi yake akaenda kuitafuta jezi ya Pacome Zouzoua, jezi namba 10, wakaenda wakaianika kama alivyowahi kufanya Lionel Messi akiwa Barcelona. Maana yake walikuwa wanatuma ujumbe kwamba get well soon Pacome Zouzoua. Alipata injury mbaya, amevunjika. Nafikiri ndio tukio baya la siku ya leo. Wakaenda kumuombea heri, wakafurahi, lakini ilikuwa ni goli zuri, goli la tatu ambao likacement zile mbio za Yanga, na from there nafikiri Yanga wakawa wameshamaliza kazi kwamba wanakwenda kuwa champions wa NBC Premier League.
Tusalie kwenye tukio hilo ambalo umezungumzia la Pacome. Wewe ambaye umekuwa commentator, kwa namna ambavyo ulitazama, ni kwa namna gani ambavyo lilikusisimua na watu wengi wameonekana kushtushwa sana? Tuliona wachezaji wa JKT wengine wakimwaga machozi. Kwako Mwamba Omari.
Mwanzoni sikuwa nimeona vizuri wakati Hassan Wahabi anacheza tackling, nilidhani ni faulo ya kawaida mwanzoni, na mwamuzi akamuonesha kadi ya njano, lakini Wahabi akakaa chini na kuna mchezaji mwingine wa pembeni nadhani alikuwa Hassan Kapalata, akachuchumaa akafanya hivi. Nilivyoona ile tukio nikahisi kuna kitu hakiko sawa. Walivyokuja madaktari wa Yanga na wachezaji walivyomzingira Pacome, nikahisi the situation is abnormal, si kawaida tena. Ilivyorudiwa mara ya pili, mara ya tatu, nikaona kwa usahihi zaidi wakati Wahabi anachapa ile tackling. Of course hakumpata Pacome kwenye mguu. Pacome alikwenda alitua vibaya baada ya ile tukio, wakati anakwenda, kwa sababu alijump kujaribu ku defend asipate injury, alivyokwenda kukanyaga chini akatua vibaya, ule mpira ule mguu ukatwist ukavunjika. Kwa hiyo sio kwamba alikatwa ndo akafanyaje akavunjika, ni alijaribu kujidefend ile security yake binafsi baada ya ile tackling ya kwanza, na wakati amedanki kwenda kutua alitua vibaya immediately ule mguu uka si tukio zuri sana. Of course tumeshashuhudia matukio mabaya kwenye football kama akina Musiala, Jamal na wengi, wachezaji wengi wamepata matukio ya kuvunjika uwanjani. Halizoeleki, ni tukio la kuumiza, na ndio maana hata wachezaji wa JKT wa Yanga wote walipanic by that time. My brother, hii ni untold story, watu wengi hawajaona hii. Sasa nakupa exclusive. Baada ya Pacome kuvunjika na kutolewa, Aziz Ki alikuwepo uwanjani. Aliondoka uwanjani akaja kwenye gari ya matangazo, alikaa amelia sana. Mimi wakati nimemaliza half time nataka nimsalimie kwa furaha, nimefurahi kumuona Master Key. Alinitazama machozi anamtoka. Patrick Nyembera ndo alimpa kitambaa cha kujifuta machozi. Lile tukio lilimuumiza sana kwa sababu ni rafiki yake, ni mtu ambaye wanapendana, wamefanya kazi kwa muda mrefu Yanga kwa mafanikio makubwa, na by the way walikuwa wote ASEC Mimosas, Ivory Coast, ingawa kila mtu amezaliwa kwake. Pacome Ivorian, huyu ni Burkinabe, Burkina Faso. So ni matukio ambayo kila mtu anaumizwa nayo. Hata kwenye magrupu niliona watu hawajali anashabikia timu gani. Wako watu wa Simba, Azam wamekasirishwa, wamehuzunishwa na tukio uwanjani, watu wakawa Wanapata wasiwasi, lakini that's football. Tumuombe heri akatibiwe, apone, na nadhani atarudi uwanjani very strong next season.
Sawa, Mwamba, turudi hapa. Ligi imetamatika leo. Tumeona the way ambavyo timu zimekuwa zikijipambanua.
Kwa namna ambavyo Simba wamekuwa wakicheza msimu, wamekuwa wakicheza mpira mzuri sana na timu imeimarika, imekuwa na flow kali ya kupata matokeo. Kwa hiyo Yanga wanafahamu kwamba wapinzani wao wa karibu, watani wao wa jadi wamekuwa bora ukilinganisha na misimu miwili mitatu nyuma. Yanga wana kazi ya kufanya kuelekea msimu ujao. Wanahitaji kufanya replacement ya wachezaji. Wako wachezaji wengi nadhani watawaacha kwa sababu hawajawa na viwango vizuri wala msaada mkubwa. Wanahitaji kuingia sokoni kutafuta wachezaji bora ili kuongeza nguvu katika wale bora waliokuwa nao. Simba wanahitaji mabadiliko madogo sana na maboresho madogo sababu timu imekaa bie nzuri. So msimu ujao utakuwa ni mgumu zaidi kwa bingwa mtetezi Young Africans Sports Club kama hawataingia sokoni kusajili kweli, na Simba wakiongeza nguvu ya wachezaji wachache wenye quality kama ya kina Libas Gena juu kidogo, akina Anse Ura, my brother, next season damu itamwagika.
Itakuwa hatari.
Nakwambia hivi, itakuwa ni balaa. Na kwa mambo ya jinsi yanavyokwenda, kama Yanga hata rudi sokoni kuongeza nguvu, ubingwa unanukia Msimbazi msimu ujao.
Unaweza wakala penalty.
Tunza risiti hii. Wako vizuri sana na wana kikosi kizuri, wamepambana mpaka mwisho, wanahitaji kujipongeza. Haijawa rahisi kufika hapa walipofika. Wametoka kwenye misimu minne mgumu, wachezaji wao wengi walikuwa na wasajili hawaji kuleta matokeo chanya, lakini this time wamepata wachezaji wengi wazuri ambao wanahitaji kuongezea nguvu wachezaji wengine wazuri, huenda msimu ujao utakuwa bora sana. Muhimu wahakikishe kila mechi ambao wanastahili kushinda wasishinde, yani washinde kila mechi wanaostahili kushinda. Ziko mechi Simba hajashinda, alistahili kushinda. Sasa ukiwa una karakta kutafuta ubingwa, sometimes sio lazima ucheze mpira mzuri. Force to win, force to win, force to win. Ziko mechi ambazo Yanga ulikuwa unaiona inapoteza mechi. Kwa mfano nikupe mfano mzuri, game ya Mbeya City na Yanga Sokoine Mbeya ilibaki hivi hivi hivi, Yanga poteze ile mechi, lakini Djigui Diarra alisimama akaiokoa, wakapata suluhu.
Ile 1v1.
Umenisoma eh? Maana yake unahitaji kuhakikisha haudondoshi point hata ambapo wewe unaona ni pagumu. Try to force. Try to force. Yanga kuna muda walikuwa wako unga, dakika 45 zote wapo wapo tu uwanjani. Watu Yanga vipi bwana? Second half wanakuja wanampiga mtu anashinda. Yanga inacheza mpira mbovu, mpira sijui magimbi sijui na nini, hao hapo wamekuwa mabingwa. So wakati mwingine kwenye kutafuta ubingwa sio lazima ucheze mpira mzuri. Pale ambapo unahitaji kushinda, force. However, kuna malalamiko, kuna makosa ya kibinadamu, sijui nini na nini yameathiri matokeo kwenye baadhi ya mechi muhimu. That is football. Waamuzi nao wanakwenda kujirekebisha pale walipokosea watarekebisha next season. Bila shaka watakuja very strong kuhakikisha kwamba haki inatendeka. So far kila mtu amefanya kazi yake vizuri. Yanga amefanya kazi nzuri, Simba amefanya kazi nzuri. Tumekuwa na mwisho mzuri mpaka siku ya mwisho helicopter inazunguka huku huku. Of course ilikuwa ni moment nzuri. So
Bwana Mwamba, ungekuwa mchezaji, kuna namna kila mtu anasherehekea ubingwa kwa namna yake. Wewe leo ungeenda kufanya nini? Burudani yako. Kujipongeza.
ingekuwa mimi ndo mchezaji
Kazito.
sasa hapo mwanangu, ningeenda kwanza ningepiga kinywaji changu pendwa, siwezi kukitaja, sio pombe, lakini mimi sinywi pombe, lakini pombe sipigi, sipigi vyombo, hapana, pombe sinywi, lakini ningefungulia mziki mkubwa baada ya kucheza mziki hiyo bolingo bolingo, mimi napenda rumba nini na nini, R&B, zuku namna hiyo.
Jina umelihifadhi. Mwamba. Sio vitu vyako kumbe. Huo bolingo au gospel? Okay.
Baada ya kucheza mziki sana,
Hapo umeamwaga sana mayele.
ingekuwa sasa zamu ya mama.
Mambo mengine yale, assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale. Mambo mengine mama, my darling, my love, my sweet, pia na yeye angekuwa sehemu ya kuniburudisha.
Wawili.